Ya mapadre wote kutoa rambirambi zetu hasa kwa familia. Mungu awafariji, Mungu awatembelee, Mungu aonekanie, Mungu apatie nguvu. Tuko nanyi kama mapadre kuwainua katika sala, kusali pamoja nanyi. Kwa niaba ya mapadre wote tungetaka kusema kwamba tutakuwa pamoja nanyi katika sala, na kwa njia ya kipekee, kwa niaba ya mapadre tungetaka kuiombea roho yake mpendwa wetu Father Joseph Gatamu, na kwa njia ya kipekee Wakristo wote wa kutoka hapa Subukia, pahali ambapo mimi nimetoka, tunatoa pole zetu. Na kwa njia ya kipekee mimi mwenyewe, Padre Joseph alikuwa mwalimu wangu nilipokuwa kidato cha nne, alikuwa mwalimu wetu. Hatuna la ziada ila ni kuiombea roho yake, na tumefika hapa kama mapadre, masista, mabruda kusali na kujiunga pamoja nanyi. Tungetaka kutambua uwepo wa mapadre wale wote ambao wametoka jimbo la Murang'a. Thank you for coming, and thank you for coming to mourn with us. May God bless you. We also want to acknowledge the classmates of Father Sambu. Thank you for coming to mourn with us. May God bless you. I think it has been expressed, priests from St. John Paul II Center and priests from other dioceses. Thank you very much for coming to be with us, to pray with us and for us. In a very special way, we want to acknowledge the delegation of priests from Archdiocese of Nyeri, representing Archbishop Cairo. So thank you very much for coming to represent the Archbishop. Raha ya milele umpe Padre Joe, e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Asante.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Naomba nichukue muda mfupi sana kuweza kumpa ndugu yetu mkono wa buriani kama tulivyokusanyika hapa ili tuweze kumsindikiza katika safari yake ya mwisho duniani humu. Na mwanzo tunamshukuru Mungu kwa maisha aliyomjalia Padri Joseph kuwa pamoja nasi ulimwenguni humu miaka 71. Twazidi kusema asanti kwa Mungu. Because life is a gift and it remains so. No one has the power over his or her life. That is why we continue to rely and to depend on God in everything that we do in this world. Jambo la pili, tunamshukuru sana Baba Askofu wetu Cleophas Oseso Otuka kwa kuweza kumshughulikia ndugu yetu Padri Joseph alipo uhitaji zaidi kuona ya kwamba amepata matibabu na amepata kuhudumiwa vema, pamoja na mapadri wa jimbo hili la Nakuru kwa kutembea na ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. So we continue to tell our bishop that we are grateful Leading us and showing us the way. And as somebody said, that a leader knows the way, shows the way, and leads the way. That is exactly what we've seen in you, and we truly appreciate you and appreciate our dear brothers, priests, for accompanying our priest in time of need. Tunashukuru pia, tunamshukuru sana pia askofu wa jimbo la Murang'a, Askofu James Wainaina, pamoja na mapadri wa jimbo la Murang'a na wote walioweza kuandamana kuja hapa katika jimbo letu kuomboleza pamoja nasi, na zaidi hata kutupa maelezo ya vile ambavyo mliweza kuishi na ndugu yetu. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kila mmoja wenu na azidi kushughulikia haja zenu. Anapowatembelea wengine, nanyi apate kuwatembelea na kuwabariki. Twashukuru pia watawa wa kike na wa kiume kutoka sehemu mbalimbali kwa kutenga muda wenu ili kuja kuwa pamoja nasi siku hii ya leo tunapomsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho. We don't take it for granted. We value the time that you spared because of our brother, and may God continue to spare more time as he continue to journey with each one of you in this life. Ili mwisho wa yote Mungu atukumbuke kutokana na mema tunayoyatenda kila siku kwenye ufalme wake. Tunawashukuru madaktari waliomhudumia ndugu yetu alipokuwa mgonjwa, remembering in a very special way Our Lady of Lourdes and also the Mercy Hospital here in Nakuru. Mungu azidi kuwabariki na wahudumu wote ambao waliweza kumhudumia ndugu yetu. Mungu azidi kuwabariki na kuwatendea mema. Hatuwezi kuwasahau mapadri wa St. Joseph's Iwaka Racetrack ambao walimkaribisha ndugu yetu aliporejea hapa jimboni, kwa yale yote ambayo wameweza kumtendea Father Kamau, Father Idare na pia Father Gaitho. Asanteni sana kwa kuonyesha undugu alipowahitaji na alipokuwa karibu nanyi, mliweza kumpa upendo ambao kweli aliuhitaji zaidi na kumuimarisha na kumpa matumaini, kwa sababu kuwa mgonjwa sio mwisho wa maisha. Na pia tunawashukuru sana Wakristo wa jimbo hili, jimbo la Murang'a na jimbo zingine, ambao walijitolea hata kwenda kumtembelea ndugu yetu Father Joe alipokuwa hospitalini na hata kule kwenye parokia. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwatendea mema. Na mapadri wote kutoka jimbo mbalimbali ambao wamejiunga pamoja nasi, watawa wa kike na wa kiume, wote tunaweka mikononi mwa Mungu. Mungu azidi kuwakumbuka kwa njia ya kipekee sana. Na mwisho tunamkumbuka ama tunamshukuru sana ndugu Zakari Wainaina ambaye alikuwa pamoja na ndugu yetu Father Joe hospitalini na hata kule parokiani, na huduma ambazo aliweza kuzitoa. Kwa kweli tunakuvulia kofia, maana wakati ambapo sisi hatungepatikana, wewe ulikuwepo kuweza kumsaidia ndugu yetu hadi mwisho. Mwenyezi Mungu azidi kuwa kitulizo kwa kila mmoja wetu na baraka maishani mwa kila mmoja wetu, na tuzidi kuiombea roho ya ndugu yetu Joe ili Mungu amjalie pumziko la amani mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nachukua fursa hii kuweza kumkaribisha Baba Askofu aweze kunena nasi. Karibu.